Moja kwa moja kucheza ule mpira, peleka tena moja kwa moja Mudathir Yahya Abbas, Shafik Batambuze, Shafik Batambuze, Ajib, Ajib nyanyua mpira sasa moja kwa moja Ali Mustafa Mtinge.
Unaweza kuona Ibrahim Ajibu Migomba kuwa na namna nyingine ya kutoa pasi kama ile, kwa sababu ukiangalia alikuwa anaona kwamba hawezi kupeleka pasi pengine ya chini, pengine angejaribu kupiga pasi chini ingekuwa haina manufaa zaidi. Ndio maana ukaona amejaribu kuchopu mpira ule, pengine kama kuna mshambuliaji either Aubrey Chirwa ambaye mara nyingi amekuwa pale mbele, kama ingemkuta basi ingekuwa na nafasi. Kwa hiyo unaweza kuona ametumia mbinu nzuri, sema tu ni namna ambavyo washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa wamejipanga vizuri pale katika eneo la Singida United.
Malik Amtil cheza mpira sasa, Michael Rushe Shangoga, Michael kontrol mpira Nizar Khalfa, yule ni Papy Kabamba, Ajib, Ibrahim Ajib moja kwa moja Ali Mustafa, Malik Amtil, Amtil, Nizar Khalfan, Kutinyu, Kutinyu gonga tena, cheza mpira Papy Kabamba, Kabamba peleka tena Pius Buswita, Jaza anapeleka mpira mrefu, yanachezeka madhambi pale kiwanjani na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Kwenda juu, unajibiwa kwa kichwa, lakini anacheza Malik Amtil anakataa, gonga anapeleka, anacheza ule mpira unakwenda nje, ni kona.
Na hiyo unaweza kuona namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans unaweza kuona ndicho ambacho kinaonekana hapa.
Unapigwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Singida, kona maridadi na gol! Yanga wanaandika bao la kwanza, kona iliyopigwa na Ibrahim Ajib Migomba. Mpira ule unakwenda unaunganishwa kwa uzuri kabisa katika lango la timu ya Singida United. Yanga wanatangulia katika dakika 23 ya mchezo. Mara nyingine kona zinazopigwa na Ibrahim Ajib zimekuwa na mafanikio katika timu ya Yanga na inakuwa mapema katika dakika 23, Yanga moja, Singida hawajapata kitu.
Hata kona nzuri ambayo imepigwa, na unaweza kuona namna ambavyo Yusuf Mhiu ameruka na kufunga goli ambalo ni nzuri kabisa, na mbele yake kulikuwa na mchezaji wa Singida, lakini yeye amekuwa mtulivu zaidi na kupiga kichwa ambacho kiukweli kimekuwa ni kichwa kizuri. Unaweza kuona namna ambavyo anapiga kichwa, na hata Ali Mustafa pia kuwa na namna, na Yanga wanatangulia katika uwanja huu na Mvua.
Kigi Makasi, kona maridadi, poteza ile nafasi, goal kick.
Na ilikuwa ni nafasi nyingine nzuri sana kwa Singida nao kuweza kusawazisha kama ilivyokuwa kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wametumia kona kufunga.
Kigi Makasi na mpira ule unatoka nje, unarushwa mpira kuelekezwa lango la Yanga. Kutinyu, Tafaza Kutinyu, Kutinyu Gia bado Marika na jazo na mpira kwenda nje, yule ni Shafik
Wametengeneza nafasi nzuri Singida United kwa namna ambavyo wamegongeana pale. Tafadho Coutinho ameonyesha ukomavu mzuri, namna ambavyo ameweza kumiliki mpira ule na kutoa pasi nzuri kwa Shafik Batambuze ambaye hata hivi nadhani hesabu zake hazikuwa nzuri kwa namna ambavyo amepiga mpira ule.
Lubinda Mundia, Lubinda Mundia nacheza mpira, Lubinda Mundia nagonga Kutinyu, Kutinyu gonga mtambao wa panya, mpira unakwenda nje. Yaha.
Ni hesabu nzuri ambazo amezifanya Tafadho Coutinho, kwa sababu tayari mlinda mlango Dar es Salaam Young Africans Youth Rostan alikwisha kutokea. Kwa hiyo Coutinho alichokifanya ni kujaribu kupiga mpira na ameupiga vizuri sana, isipokuwa tu ni mpira umekwenda kugonga mwamba. Kama sio hivyo basi ilikuwa nafasi ambayo pengine unaweza kusema ni nafasi ambayo sasa ilikuwa ni ya wazi kwa Singida kuweza kufunga bao, kama sio manusura tu ya mlingoti, lakini kazi nzuri sana amefanya Tafadho Coutinho.
Nizar Khalfan, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Haraka haraka jaza na mimina mpira mrefu na goal kick, goal kick.
Ni
Lubinda Mundia, inside left wa timu ya Singida United, alikwenda juu kugonga kichwa kile, na goalkeeper Yote Rostan tayari ameshaanza katika lango la Yanga. Shafik Kutinyu jaza tena mpira vizuri, goalkeeper Youth Rostand analeta mikogo na mbwembwe, jambo ambalo pia ni la hatari katika mazingira ya mvua kama haya.
Na kitu ambacho kinaonekana licha ya kwamba mchezo unaonekana kwamba una ufundi, lakini kuna baadhi ya wachezaji wameonekana kwamba kuenda, na ni kweli JKT Tanzania wako hapa kwa ajili ya kuangalia mpinzani wao, kwa maana awe ni Dar es Salaam Young Africans awe ni Singida, yoyote yule ambaye atashinda ndio yule ambaye atakwenda kukutana na timu ya JKT Tanzania ambayo wenyewe jana walipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Kigi Makasi Kabamba jaza Mudathir peleka Singida wanasawazisha. Huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi. Singida United wanasawazisha katika dakika ya 46 ya mchezo, wanasawazisha Singida United.
Ukiwa mtulivu kama ambavyo alikuwa mtulivu Ken Ali, unaweza kuona pasi nzuri hiyo ilipopitishwa na Mudathir Yahya, na yeye alichofanya ni kupeleka tu mpira pembeni, kwa sababu tayari goalkeeper timu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Youth Rostand alikuwa hana cha kufanya, kwa sababu katika mazingira kama hayo uhitaji kutumia nguvu nyingi sana zaidi ya kutumia kama kile ambacho amekifanya Ken Ali Mwambungu na kufunga bao ambalo ni rahisi na ni bao zuri linaorejesha mchezoni Singida United, na sasa kufanya mchezo kuwa ni mgumu kwa sababu wamepata bao mapema sana kwa dakika 48 46 tu ilikuwa ile.
Kumbuka pia hii leo saa 1 kuanzia saa 1 usiku kutakuwa na Fiki Batambuze, mlinzi wa kushoto wa timu ya Singida United. Coutinho Shafik Gonga anacheza mpira mrefu, kontrol mpira sasa, Lubinda Mundia kataa, Shafik Lubinda Mundia akataa tena, Coutinho anaingia, Nizal cheza, Nizal gonga tano, mpira kwenda nje, kona
Na Yanga wanabidi kuwa makini na Tafadhali Coutinho kwa sababu ameonekana kuwa mzuri sana licha ya kwamba hali ya uwanja imekuwa sio rafiki, lakini yeye ameonekana kuwa mzuri. Unaweza kuona namna ambavyo ameondoka hapo na kutoa pasi nzuri sana kwa Nizar Khalfani ambaye naye pia amekuwa mtulivu na kupiga jaribio zuri ambalo kama sio tu
inapigwa kona kuelekezwa lango la Yanga, na gonga na cheza kule, bado anagonga, cheza tena, bado kuna mpira, lakini wanacheza wanaondosha Yanga. Juma Abdul Jafal na unatolewa mpira nje, kona ni inakuwa ni goal kick, ni goal kick. Jazwa mpira mrefu, Yusuf Muhiru, Yusuf Muhiru ananyanyua ule mpira na kugonga kule, lakini anaukosa ule mpira.
kazi nzuri sana ambayo amefanya Yusuf Muhiru, namna ambavyo amedribble na kuingia na mpira ule na kupiga cross ambayo ilikuwa ni nzuri sana.
Samiamba hii ndio inapata fursa hapa kuona leo mmoja atayaaga mashindano haya, kisha wanabaki timu nne. Cheza Nizar Khalfan Coutinho, lakini kwenda juu goalkeeper Youth Rostand.
Na Youth Rostand amekuwa mtulivu kwa sababu mpira kama huo ukiwa goalkeeper ambaye wakati mwingine unakaa umetulia sehemu moja, na Coutinho alipokuwa
Lubinda Mundia, Lubinda Mundia, Lubinda anaingia Coutinho, mchezo ule mpira bado. Lango la Yanga liko kwenye wakati mgumu hivi sasa. Obrey Chirwa, Ibrahim Ajib Migomba, Ajib anapita Chirwa, Obrey Chirwa, Chirwa gonga na mimina kule, gonga kule, lakini mchezo unaondosha ule mpira na walinzi wa timu ya Singida.
mmoja kati ya nafasi ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaitengeneza katika kipindi cha pili, kwa sababu Obrey Chirwa amekuwa mtulivu kufuatia pasi ambayo alipewa na Ajib, kapiga cross nzuri sana, na kama kichwa kile kilikuwa kina nguvu basi Yanga alikuwa nafasi ya kuandika bao la pili.
Za Papi Kabamba, Papi Kabamba Shishimbi anapita ule mpira sasa, Chirwa gonga kule ule mpira, Ali Mustafa anauparaza ule mpira lakini anaukosa, kwa ni goal kick.
Na ni pasi nzuri sana ambayo imepigwa na Papi Kabamba Shishimbi, ambapo Obrey Chirwa kwa kadri ya uwezo wake amejaribu kupambana, lakini utaona namna ambavyo amepiga mpira ule. Alikuwa na nafasi nzuri pengine ya kumfinyia mchezaji Yusuf Muhiru, lakini kwa aina ya uwanja ulivyo unaona.
Lubinda Mundia, Lubinda Mundia, Lubinda Mundia bado anajaribu kutaka kuwanyanyasa walinzi wa timu ya Yanga.
Lubinda Mundia, mtaji ni umbo kubwa lilonalo. Lubinda Mundia, Coutinho, Tafadzwa Coutinho, Coutinho, Batambuze, cheza ule mpira, Almanusula la haula United.
Na unaweza kuona namna ambavyo Singida wamepata nafasi hiyo. Shafik Batambuze kama angepiga shuti ambalo lingekuwa na nguvu zaidi, kwa maana ya kuongeza nguvu katika upigaji wake, ilikuwa nafasi nzuri na ilikuwa sio rahisi kwa goalkeeper kuweza kucheza mpira ule, lakini amepiga mpira kidogo na Yanga ameweza kuokoa, japo ilikuwa ni shambulizi zuri kwao na ilikuwa ni kazi nzuri ya Tafadho Coutinho ambaye
Wakati wowote kuanzia sasa mchezo unamalizika na mpira umekwisha. Mpira umekwisha, dakika 90 zimemalizika. Sasa piga ni kupige, lazima mshindi apatikane hii leo, na ndivyo ambavyo takwimu zetu zinaonyesha kuwa Singida United walipata bao moja, Yanga moja, lakini mashuti yaliyolenga lango ni 4 kwa upande wa Singida, 4 kwa Yanga. Mashuti ya kulenga lango 8 kwa upande wa Singida, mashuti 4 kwa Yanga. Kona zimepigwa 10 na Singida United, ilhali Yanga wamepiga kona 3. Madhambi mara 16 kwa Singida, ilhali mara 18 kwa Yanga. Kuotea mara moja Singida, mara 2 wameotea Yanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.